Bariki na mtoto, tutamshika na nini? Hata watu watasema, haya, tuone huyo Yesu wako, eh? Haleluya, eh, tuone Yesu wako. Nikapata ufunuo. Dada kwandi ale mwana mwanamse hiyo tampokea na nini hii? Nilikuwa na koti ingine kama hii, nikatoa hii kitambaa ya ndani. Kwani wewe si ujasiri huu? Bwana Yesu sana. Nasikia mama Mwangi, si ujasiri huo? Tukapokea mtoto wetu. Na si ndio kama ndio huyo akaniletea wajukuu wangu naonaga wakati mwingine hapo. Bwana Yesu sana. Na si kurudi nyuma, nikaendelea kumtangaza Mungu aliye hai kwamba Mungu anaweza akainua watu kutoka mavumbini. Huyo Mungu anaweza akafanya watu wakaenda na ndege. Huyo Mungu anaweza yani anaweza kufanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nikazidi kusimama kwa huyo Mungu, nikazidi kusimama kwa huyo Mungu, na Mungu akanifanyia mambo makubwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wakasema huyu Mungu wako ni Mungu aina gani? Tangu kona wasi, tangu chiku cha mze nchaka cha wasi, na nyumba inyweka ya wasi. Bwana mpango kume, bwana family planning, hata kapata bana babi basi. Se studio ngika. Haleluya.
Amen.
Ha? Unanipata dadi? Mimi nikamwambia Mungu, nikaja nikaomba Mungu, yaani hiyo sauti unajua taiwa sisi kwa na sauti. Talide fulo ni hapa kwa bati. Tarudi. Mungu akaja akaniambia, zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu sana. Zaeni? Siku moja Mungu akanizungumza, akanikujia tu. Kaniambia nimekupatia kifunguo cha kufungua kila kitu. Na nitakubariki na watoto. Haleluya. Nitakubariki na hakuna siku atalala njaa. Huyu ni Mungu gani? Bwana asifiwe sana. Sasa nilipoamini neno la Mungu, nataka nikurudishe kidogo na uelewe kwamba yule Mungu unayemfuata na wewe usikie neno lake leo, ujue ni Mungu wa kubadilisha mambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu watakucheka, watakuambia hii Yesu hana kazi. Afadhali turudi huko. Afadhali twende turigitwe. Eh? Afadhali tupigiwe mburuka, tujue shida imetoka wapi. Maanake ni watu wanatesekaga hivi. Na wakati unapoendelea kusimama kwa Bwana, Bwana yeye mwenyewe atasimama na wewe. Na wewe. Hebu endelea hiyo 27.
27.
Eh.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana.
Eh. Aha. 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 Hapo sasa. Haleluya.
Amen.
Yesu akajidhihirisha kwamba wewe Mwamburi, nimekabidhiwa kila kitu. Halo? Hakuna aendaye kwa Baba bila mwana. Na mwana amekabidhiwa kila kitu. Halo? Halo?
Hello.
Yesu amekabidhiwa kila kitu. Tukiomba katika jina, mpaka mbona tu muelewe. Eh? Anajidhihirisha, anasema nini? Nimekabidhiwa kila kitu. Anajidhihirisha kwamba nyinyi mulifunuliwa siri kama watoto wachanga, na wale ambao wako na hekima zao walifichwa. Halo? Saa hii ukiwaambia mtu kwamba umeokoka, Mungu amekubariki, Mungu amekupatia amani, Mungu amekuinua, wewe mtu wa chwamada no kupu. Mtu anasema ati ameinuliwa na baba vile na chabichi Mungu. Serikali ya bantu.
Haleluya. Ndio siku moja nilikuwa naambia watu nyumbani. Hai, ele mwadunu ba. Kaka kaka. Bwana kwa ine shakisaya, kwa shakisaya. Tawele kwa mwandu kwa shaki. Sasa nemila Yesu. Bwana sasa nimemeza Yesu aliyekabidhiwa kila kitu. Ha? Mimi wanaeleza watu kitu moja. Kama umekubali huyu Yesu ninayemtangaza, hata kama utakuwa na miaka 60 utaona mbali sana. Haleluya.
Haleluya.
Baba ndo anakotia kwa kuserwa miwani. Miwani naweza tu kwa maridadi yangu. Eh? Halo? Maana miwani naweza kuvaa. Mimi niko zaidi ya 70. Na navya kusoma hata Biblia nkaivika na beibwa. Long range. Na miaka 35 mpaka. Sasa ni wewe uamini neno la Mungu, nikurudishe kwa system ya Mungu. Maana Yesu anasema nimekabidhiwa kila kitu. Kwa hivyo na yule aliyetumwa na Yesu amekabidhiwa kila kitu.
Amen.
Haleluya. Na yule aliyetumwa na Yesu mwenyewe amekabidhiwa kila kitu. Wewe ni mradi tu sikize. Hebu endelea hapo chini.
Narudia 27.
Eh.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Bose,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo.
Hapo hata usiende mbele. Unaona sasa, Yesu mwenyewe anahakikishia watu kwamba mimi wale sasa nabona mwaveteseka. Unanielewa? Kwa sababu bado hamjafunuliwa siri, lakini siri ikifunuliwa kwako, wakati ya sasa katangaza na mbona bado mnateseka, rendeni mzigo kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Leteni mizigo mpumzike. Maana watu saa hii watu wanatafuta kusikia watu wanahubiri mambo ya wachawi, wanatafuta mchawi. Uko na meshoga nyekundu ama uko na kikapu cha chiluchilu, ndio mchawi. Lakini kuna mchawi kama unaenda kukaa chini na kusengenya jirani yako upate mabibi, huyo ni mchawi. Unanipata? Kuna wachawi hata ndani ya kanisa, kazi yao kuketi na kuzungumza mambo ya watumishi. Huyo ni uchawi mkubwa sana, na ndiposa unakuta watu hawa hawana maendeleo. Hata kama yule mhubiri amepewa mamlaka ya kuwabariki, hawawezi kubarikiwa. Halo?
Hello.
Hata kama yule mhubiri amepewa nguvu ya Mungu ya kuwaponya, hawawezi kupona. Unanielewa? Huwezi kupigana na daktari utegemee kupona. Unanielewa? Na ndiposa unaona kanisa liko na shida kubwa sana. Watu wa Mungu ambao wanaoenda katika nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu iliyoteuliwa na Mungu, na Mungu akakaa pale na akawachilia nguvu yake iishi pale, na akawachilia malaika kutoka mbinguni wao wakishuka pale kwa ajili ya kanisa la Mungu, na waweze kufungua anga na kuachilia ngazi ishuke mpaka katika kanisa la Mungu, na malaika washuke na kupanda kuja kuponya watu. Piuni balaina tamini piuni bashaina antapelwa balaina ntavele. Kwa hivyo ukiwa pale na kama huwezi kushikana na ile neema, bado utakuwa na mateso ndani yako. Lazima uondoe miungu iliyo ndani yako, ukubali aliyetumwa kwako, maana ana vyote. Kama ni uponyaji ako nao, kama ni kufunguliwa.
Haleluya. Kuna mahali Yesu akazungumza. Sasa sijui kama nitapata hapo kidogo. Anasema atakayempokea. Nafikiri ni ngoja. Ngoja kama nitapata hapo kwa haraka. Biblia inasema atakayempokea niliyempeleka. Ndio uelewe sasa wewe uko katika upande gani? Bado unateseka. Eh? Eh? Tangu sasa atakayempokea. Hebu nenda Yohana 15.
Kuanzia moja.
Anza hapo tu moja, kuna mambo nataka.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anadhihirisha tena kanisa, anadhihirisha kina Simoni Petro kwamba zaidi kukaa ndani ya, maana mimi ndio mzabibu. Yesu ndio anaona pale, amesema kwamba yeye ndio amepewa mamlaka kila kitu. Haleluya! Na hapa anasema yeyote atakayekaa ndani yake, maanake yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Hatuwezi kuzaa kama hatuko ndani ya mzabibu. Haleluya! Sasa huwezi kufanya neno lolote bila Yesu.
Amina.
Sasa watu wameomba maombi bila Yesu, watu wametoa masadaka zao bila Yesu. Yesu ajui, Yesu hakujui, uko kwa mzabibu. Halo,
Hello.
unaenda mnauliwa kama zile, wacha nikurudishe nyuma sasa kwa zile ng'ombe. Watu mnaenda mnakula, lakini hapo Yesu hayu. Alafu kuna hii zile unasikia unaitwa X X S X Christmas. Xmas unaita X. Jua kwamba kama chifu ame retire anaitwa ex chief. Kwa hivyo pale hakuna Yesu, mfungu wa gemeshi. Kwa hivyo pale utakuta hii Richard nyungwana mtu funge meso ka. Sema mashangazi. Ukiona hiyo kadi ujue mpaka mtu funge meso. Sasa maana wakati wowote vita vinaweza tokea, hata ukivunjwa mguu hapo hakuna kesi, maana ni X, hakuna Yesu hapo. Kwani hujaona kadi wewe? Haleluya, ni X. Basi. Kwa hivyo Richard boikirie na mtu funge meso abakwa mwana mwazige niki sema ni wewe abakwa mwana mwazige niki unanipata? Lakini kadi neshi kwa ibona sema sema. Sasa hebu endelea. Sasa ni wewe mwenyewe ujue.
6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Ninyi mkikaa ndani yangu Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Ehe. Eh. Hapo hata usiende mbele. Unasikia sasa? Maneno yangu, ile mamlaka Yesu alipatia kanisa yakijaa ndani yenu, ombeni neno lolote, mtafanya nini? Mtatendewa. Kama ni viwete wamekuja, ombeni viwete wafanye nini? Eh? Kama ni tasa wamekuja hawana watoto, ombeni, maana malago gekwandenya. Mgora, katika jina la Yesu pokea mtoto. Malaika gekasha tayari kabisa. Hata kama kulikuwa kuna mayai tayari magigamenda kubikiriro. Halo? Ni kama ile dada yule alikuwa ametokaga Uganda. Sasa ako na twins ngapi? Anang'ang'ana kukuja. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alizungumza na kanisa, akazungumza na kanisa vizuri, lakini shida iko wapi sasa? Shida iko, Biblia inasema kwamba mtakapoeleza mambo haya, mwaketishe chini, mwafundishe. Ama ndio Biblia inasema. Sasa hiyo ndio kitu kimetesa kanisa. Watu hawataki mafundisho. Watu wanataka mafundisho, tuje tufundishe hapa, tuseme pokea nyumba, pokea ndege, pokea ghorofa. Nabone vandu vapikine kwa kinda kunyeni msumari tokabili msumari ngelo kwa kuta kwa ghorofa msumari wa nshiranda. Watu wanataka ile mambo ya rahisi rahisi. Hebu nenda katika Mathayo 28. Anza hapo 16. Anza 11.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Ehe.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema nanyi. Poleni. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Endelea hapo chini.
16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya, mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi ndipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ni wakati Yesu amefufuka. Haleluya. Amekufa na kafufuka, akawatokea wanafunzi. Sasa anataka sasa kuwatuma. Eh? Halo? Anataka kufanya nini? Kuwatuma. Sasa yeye anawaambia kwamba nimepewa mamlaka, authority ya mbinguni na duniani. Halo? Sasa hapo ndipo kanisa linatakiwa lielewe kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi Na ili kanisa la Mungu likombolewe, Yesu akatumwa kwa ajili yao. Na Yesu akakufa kwa ajili ya kanisa. Kanisa likanunuliwa na Yesu mwenyewe. Yesu anawacha mamlaka kwa mitume sasa. Anasema nimepewa mamlaka ya mbinguni na duniani. Na kama nimepewa mamlaka ya mbinguni na duniani, hapa anarudi anawaambia kwamba fanyeni wanafunzi yale niliyowaamuru wayashike. Halo?
Halo.
Mpaka wakubali kushika Injili, ndio miujiza itafuatana na wao. Halo?
Halo.
Sasa hii ndio kanisa la Mungu limeenda likaangukia hapo. Watu hawataki kuwa wanafunzi. Nataka kuokoka leo, nataka kuanza kufukuza mapepo. Anza kutabiri. Natabiri nini? Wewe bado umefungwa. Babu yako alikuwa ni mganga. Na ndiposa unaona watu kama hao baada ya siku chache wanashikwa na zile madawa, zile miungu zinawamaliza. Hapa ukiendelea sana anasema nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa dunia. Lakini ukienda tena mbele anasema kwamba msitoke Yerusalemu mpaka mpate nguvu. Leo siku moja nilikuwa naambia, kuna ndugu mmoja alinipigia simu juzi. Oh, nataka usaidie dada fulani, mgonjwa tena alikuwekwa siku mzima. Mimi najua huyo dada. Huyo dada ni wale wale. Alifanya kazi, hana mwavuli, alifanya kazi. Yeye nabii he. Huo ni pressure na sukari. Vile vile unasema. Kwani hai ni mgonjwa. Sasa tumfanyie maombi. Leo fanyeni. Tumeshaomba mpaka tukaona Mungu amefanya kazi kidogo, lakini mwambia unajua he, watu kama wale, kamweleza tu kidogo. Kamwambia unajua wale watu, wale wenye kwanza, wale watu wenye kuombea ndani ya nyumba hawatoagi fungu la kumi. Halo?
Halo.
Wale watu wenye kuomba ndani ya nyumba hawatoagi fungu la kumi, tena hawana madhabahu. Halo?
Halo.
Hawana? Sasa yale mizimu inaangalia kama ujengi kwa Mungu, wao watakuja kukuadhibu, maana hutoi fungu la kumi. Mimi sikulazimisha tutoe. Unanipata? Na mimi wale watu wenye kuombea ndani ya nyumba, utasikia ni pressure na sukari. Pressure haipandi, imepanda haishuki. Sukari imeshuka, haipandi. Na wakati wanaombewa ndio shida inazidi. Watu ufunge siku mbili tatu ili Bwana amfungue. Wakati mmefunga siku tatu ndio anabebwa anapelekwa kwa ICU. Kwani yume nombe Bwana kwa kumke kuda mlombea dafunga na kulomba ubu. Mnyangoni kumefunguka. Kwani hamuulizi humu? Bwana asifiwe sana. Lakini ukipata ufunuo unaambiwa hai, huyu ni jambazi. Hii ni laana ya kukataa kutoa fungu la kumi. Wakati kumbikiria mkonta niko isha mizimu hapa kwa rombikiria ukainjika soda vya Bwana, maana ni huyu ni jambazi. Jambazi. Unanipata? Mungu anakusimamia kulingana na vile unafanya nini? Unafanya kazi. Aliposa unasikia watu wengi wanalia na mambo ya nini, ya vipawa. Mimi hata sina kipawa. Oh, kipawa, niko na kipawa lakini chasi. Inamalizwa na nini? Umtumikie Mungu. Tumikia Mungu. Omba. Kubali Mungu vile anavyosema. Yeye anasema kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. Pale anasema njoni kwangu mnaolemewa na mzigo. Watu wamebebana na mzigo lakini wanataka kwenda mbinguni. Unakuta mtu amebebana na wifi yake anaenda mbinguni. Naona mtu amebebana na jirani anaenda mbinguni. Wewe utaingia wapi? Na hapo ndio Yesu alikuwa ameshajua. Ameshajua hao watu wamebebana na mzigo. Njooni nimpumzishe.
Haleluya. Hutaenda mbinguni na hasara. Hakuna siku utapata hasara. Bwana atazidi kukuinua. Kukuinua. Bwana atazidi kukuinua. Twende hapo hapo, twende mbele kidogo. Sasa tutazungusha kidogo leo. Nenda katika Marko 16. Anza 14.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili kwa kile kiumbe.
Kwa kila.
Kwa kila kiumbe. 16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi ni amri za Yesu mwenyewe, sheria ya kanisa la Mungu, sheria ya Mungu, kwamba nendeni mkawafanye wanafunzi wangu, na tena kuwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa saa hii ukienda mahali kwingi, watu wanatabiriwa hakuna mambo ya kubatizwa. Na katika Biblia, kama hujabatizwa na maji mengi, kama hujabatizwa na mtumishi aliye na Roho wa Mungu, mbingu yako hakuna siku itafunguka. Ndio hiyo kitu watu wengi hawajajua. Halo?
Halo.
Unajua watu wanaogopanga sana kubatizwa kwa maji. Hata kuna washirika wengi wakati nilikuwa nimeenda kubatiza watu walihepa. Ati wabatizirwe. Batizirwe maji ge kugoshwa. Pengine kudeka na madogo. Unajua watu hawataki ukweli. Haleluya.
Amen.
Wakati nilipokuwa namwambia kijana yangu, wakati nilipokuwa Narok nikihubiri, Bwana alikuwa amewachilia neema. Maanake mambo kama ni ya kubatizwa na maji mengi, ni utafundishwa mpaka uingie katika imani ya kweli kabisa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipokuwa anakuja kubatizwa, alitembea maili 30, ukiangalia katika jiografia. Maili, ili aje kuthibitisha kufungua anga kulingana na neno la Mungu. Hata Yohana alikuwa anataka kukataa, lakini akamwambia hii ni haki ya Mungu. Ya Mungu. Na neno la Mungu linasema wakati alipokuwa amebatizwa, Roho wa Bwana akafanya nini? Akashuka. Na sauti ikatoka mbinguni, mbingu ikafunguka, na akasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, mumsikie. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kinatesa saa hii kanisa. Watu wameenda hata kufunga na kuomba, hakuna chochote. Kwa nini? Mbingu yako bado haijafunguka. Haleluya.
Amen.
Pengine mbingu ifunguke kwa bahati. Unaweza kujaza Roho Mtakatifu kama hata hujabatizwa na maji mengi. Ni sawa. Lakini mpaka uwe control na hiyo roho, ufundishwe ni roho gani hii. Chunguzeni hizi roho. Maana utakuta roho kama hiyo, ukijazwa hiyo roho, utakuwa unaona mtu anapingana na maandiko. Na ni mtu wa Yesu. Yesu anafundisha hivi, yeye anafundisha hivi. Na hapo ndio kanisa linaenda likateseke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mndu wa dini ndio kuna ubatizo kusha kwa lole. Maana dabatiza vamo bile mukubwa da maji. Sasa ibata. Wow. Sasa ango kondi kupimia. Kwa sababu ya maji ni manyaku. Maana maji iko na roho. Sasa ndikumanya putu. Hata leo sinda kutangaza. Tarudisha mara mbili, mara tatu.
Tuliendaga na wewe ile ya huko. Wafuma saibata, kuna chochote. Wafuma saibata hata nailoni afadhali, nailoni kwa makubengire ibwate bwate, kuna kitu. Ambia wale wale. Bwana asifiwe sana. Sasa ya muhimu ni wewe kukubaliana na neno. Ukishakubaliana na neno, basi Mungu anashuka na anafanya kazi. Biblia hapo nasema ishara hizi sasa, nataka nikurudishie pale kwa ishara. Ishara hizi zitafuatana na wanaofanya nini? Amini. Si mimi niamini, wewe mwenyewe uamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ishara hizi zinafuatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo. Wewe ukiwa na pepo ndani, kama unaliamini neno, wewe ni wa kwanza kutoa pepo ile iko ndani yako.
Amina.
Hapo ndo unajua kanisa lienda likafichika. Deliverance, yaani unaposikia deliverance, tunafanyaga deliverance hapa. Mapepo yatatoka wewe mwenyewe ukikubali kutoka. Kama ni kufunguliwa, ni wewe mwenyewe. Ishara hizi zitafuatana na wanaoamini.
Amen.
Kama umeamini injili ya deliverance, ukija hapa hutarudi na magonjwa.
Amina.
Ukija hapa hutarudi na mairizi uliomezeshwa huko na watu waganga. Haleluya. Ukija hapa huwezi rudi na nyama ulizokulishwa. Kama hizo nyama ndizo ulikulishwa zikufanye kansa, lazima zitaenda chini.
Amina.
Lakini usitegemee apostle. Maana kama ishara hizi zitafuatana na Wewe ndio unaamini kwamba ulikula nyama, na wewe unataka hii nyama iko hapa ndani utoke katika system yako.
waaminio. Amina.
Amen.
Mimi nanipata hapo? Ndio unasikiaga mimi natakaga kufundisha mtu nimuingize kwa system ya Mungu mwenyewe.
Amina.
Kama unakataa injili, baki na nyama zako kwa tumbo. Unanipata? Ndio unaona watu wanaenda mpaka wanashindwa kukosa kuelewa. Biblia inasema kwamba ishara hizi zinafuatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo. Hapo mwisho mwisho unasema hata mkikunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Hapo mwisho unasema kwamba mtaweka wagonjwa mikono na watafanya nini? Pepo hawezi. Watu wameenda wakachanganya Biblia hapo, kwamba unaenda kuwekelea mtu mkono na pepo iko ndani. Nataka kuwafundisha injili kidogo muelewe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba mtatoa pepo. Pale mbele inasema kwamba nimepewa mamlaka ya mbinguni na ya dunia. Na sasa ni yale mamlaka unayatumia kufukuza mapepo yakiwa mbali. Sio, unanielewa? Pepo kabona yainjwa, niko nikubikiria mkono wa afya. Sasa watu walienda wakakoroga injili hapo. Yabikiria pepo mikono rikwande. Sasa mapepo ile kama ni ile ya ukoo haitaenda, italala. Maana si ulikula nyama zao. Kwa ndani ya system, na utabaki pale pale ndani. Itabaki pale pale ndani. Na ndipo unaona kila siku kama wewe hutatoka pale, utabikirwa mkono, lakini ile wale wa jamaa hawataenda. Maana uko na nyama zao. Unanielewa? Sasa ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno. Ukishakubaliana na neno, basi Yesu anakuja na anafanya maajabu. Bwana awabariki. Tuombe kwa ajili ya wale wako ng'ambo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Tazama Bwana, neno lako liko na uwezo na nguvu ya kuponya hata watu walio mbali. Baba, ninawachilia uponyaji Qatar. Kuna wale ambao Bwana walituma arafa zao usiku. Bwana Yesu ukasema wako na matatizo, natangaza matatizo hayo yakaishi katika maisha yao. Kuna wale wanatangatanga hawana kazi, walitoka hapa kuahidiwa kazi na huko walipofika hakuna kazi ilipatikana, wanatangatanga. Bwana, ukawaachilie upenyo wa kufungua milango hata ya kurudi Kenya.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kuna wale ambao wanataka kufungiwa nyumba na kuna wale wamefungiwa nyumba, kuna wale wako mahospitalini, kuna wale wamepoteza marafiki zao. Bwana Yesu, nawachilia uponyaji katika maisha yao katika jina la Yesu. Nakumbuka usafiri wote wa Kenya kila mahali na hata anga za juu. Wacha Mungu kaonekane ukadhihirike. Naomba hata kwa ajili ya serikali yetu, amani yako ikaonekane katika jina la Yesu. Tunakataa maroho za kumwaga damu, tunakataa maroho za kupigana, tunakataa maroho ambazo Mungu zimetumwa Kenya za kutesa anga ya Kenya. Nawachilia moto kila mahali, kila mahali wanapokusanyikia wakatawanyike katika jina la Yesu. Bwana Yesu, natangaza amani kwa ajili ya upendo wako. Ulisema amani umetupa na umetuachia, na ndiposa Baba natangaza amani ambayo umetuachia na Bwana ukaiwachilie katika Kenya, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Omba kwa ajili ya sadaka yako, dhabihu yako.